Jacob, mwana wa Apostle Julius Wanda, ambaye anahudumu Christ Gospel Chapel pale Kariobangi, na niko na habari njema kwa wakaaji wa Githurai 45. Tumepata kibali watu wa Githurai 45, madhabahu ya CGC kwa pale Githurai 45 next to Equity Bank, juu ya Unitas Bank, ghorofa ya 4. Jumapili hii kuanzia mwendo wa saa 4 tutapatane mahala pale tuabudu pamoja, tusikie neno, alafu baadaye tuwe na ibada ya uponyaji na ukombozi, na wale wameonewa na shetani, wanaoteshwa ndoto mbaya, hawana kazi, wanafinyiliwa na ulevi, umaskini, tupatane mahala pale Githurai Jumapili hii. Ukitaka kunipata namba yangu ya simu ni 0704372555. Nirudie, nambari yangu ya simu ni 0704372555. Karibuni sana katika madhabahu ya CGC Githurai 45. God bless you. Shalom.
Uone Baba, safari yangu ni Yesu Mungu mikononi, uone Baba.
Karibuni sana to our show Behind the Pulpit. I'm your host Mrs. Joyce Wanda. Na leo niko na wageni kwa studio. Tutakuwa tunapiga story na Mungu atakubariki. Karibu sana. Majina?
Asante sana. Naitwa Pastor Jacob. Asante sana ma'am kwa kutu host ndani ya hii show ya Behind the Pulpit. It's an honor and a privilege kutu consider tukae katika hii kiti tuweze kuzungumza na wewe.
Thank you, ma'am. I'm Esther Jacob, Mrs. I'm happy to be here. Thank you.
Umesikia majina yao, Pastor Jacob and the wife. Na leo tutakuwa tunaongea kuhusu pastoral ministry, the challenge and how to overcome it, vitu kama hizo, kwa sababu ni wachungaji watakuwa wanatuelezea yale mambo mtu anapitia kwa hiyo line ya uchungaji na vile anaweza kuyashinda, vile anaweza kurelate na watu, kwa sababu kukaa na watu sio rahisi. Kwako Pastor Jacob, what does it mean to be a pastor?
Wow, it's a good question. What it means to be a pastor, it is a task that is a divine task. Yaani ni mwito ama ni kazi umepewa ya kiungu ya kufanya nini? Ya kulinda roho na kulisha roho. Biblically, ni ile ya mtu anaitwa Petro akiachiwa kanisa na mwenye kanisa ambaye ni Kristo. Alimwambia, feed, Petro, do you love me? Feed my sheep. Akamuita mara ya pili akamwambia, Petro, do you love me? Take care of my sheep. Akamuita mara ya tatu kiwango ya kwamba mpaka Petro alikwazika akamwambia, feed my lamb. Kumaanisha hawa watu hizi category ndizo tunaitiwa tulishe roho za wanadamu. How? Wajirealize na warealize the mandate ya Mungu ndani yao ili waweze kufanyika. That is what it means to be a pastor. In brief now, to be a pastor, it is to feed the flocks, to take care of them, and also to look after them. Yes.
Wow. Twende pale Mrs. Jacob. Ebu nielezee like mke wa mchungaji ni nani?
Asante. Mke wa mchungaji ni mke tu, ni mtu kiasilia, ni mtu wa kawaida, lakini ndani yake lazima akuwe na uungu.
ama mwito. Mwito wa kutumikia Mungu. Akitumikia Mungu ataweza kusubmit to the husband. Kazi kubwa ya mwanamke ni kuitikia mume wake, na hapa ni kwa mchungaji. Kwa hivyo lazima akuwe mtu mwenye ana uungu ndani yake, like God fearing person, mwenye anaamini na mtu mwenye akona, what do you call it, character of God.
Yes.
Tena submissive to God and to the husband.
Kwa hivyo you are trying to say si mwanamke wa kawaida.
Hapana, huwezi kuwa mke wa mchungaji na huna mipaka. Huwezi kuwa mke wa mchungaji mwenye hufanya kenye anafikiria. Wewe lazima ukuwe na mipaka, like I can do this to this limit. Nazo hizi limit lazima ziwe zikiguidiwa na Mungu. Otherwise, ukiwa mtu wa kawaida, kuwa bibi ya mchungaji, utachoka sana. Utakataa huo mwito, utaachilia katikati. Kwa hivyo ndio ikuwe rahisi sana kwako. Ni kama saa hii mtu aambie mtu aende akafundishe watoto wa nasari, na yeye ni profesa wa university. Hata kama ni mwalimu, hawezi endana na wale watoto wadogo kitabia na discipline. Mwanamke huyu ambaye hana zile guidelines, yule hana uungu ama ule mwito, hii kazi atasikia kama inamsumbua, atachoka sana. Kwa hivyo kuwa bibi ya mchungaji, lazima kwanza uwe na mwito wa kutumikia Mungu. Kwa nini Mungu? Ukitumikia Mungu unaweza kuchukua command rahisi bila kumuuliza maswali. Number 2, utajua your space. In this house of a pastor, you are the wife. You cannot be a pastor's wife and you behave like pastor's God. Tunaelewana? So kuna ile submission. I don't know whether you may help me what the word submission is na Kiswahili. Kunyenyekea. Thank you.
Right.
Hiyo kunyenyekea inakuanga gumu sana ikiwa kunyenyekea kwako ni ile ya mi nanyenyekea mahali nataka. Mimi nanyenyekea nikipata kitu fulani. Lakini ukiwa mnyenyekevu ndani yako, and it's about training yourself. Unajifundisha.
Si kitu rahisi.
Hapana. Kunyenyekea ni ngumu
Ndio maana hata Biblia inasema sisi tumepewa kunyenyekea, wanaume wamepewa kupenda. Kupenda ni ngumu, kunyenyekea ni ngumu.
sana.
So unasema lazima tu mtu ajifundishe kunyenyekea kwa sababu si rahisi. Well, endelea.
Yes, kunyenyekea, it is the hardest thing kwa mwanamke.
Kwa mwanamke. Okay.
Ni kazi ngumu sana. Nikuulize, huyu mtu ni mkubwa, amezaliwa, akona venye amelelewa kwao, akona venye anafanya mambo zake, amepita ile kiwango ya freedom, then amekuja kunyenyekea. It means you can lay down your principles, ufuate zingine zimewekwa.
Na standard.
Sio lazima ikuwe ni mbaya, whatever you wanted is good, but in this place lazima uweke chini, ufuate, unyenyekee, like you put yours down, uchukue ya mwingine. Ni ngumu sana kwa mwanamke. Lakini kama umejifundisha sasa, kwa sababu unajua kitu moja na kunyenyekea, kunyenyekea haiumi, lakini mkibishana na kunyenyekea, unaona kama huyo mtu amekulazimisha.
Right.
Inakaa the same. Kulazimisha na kunyenyekea ukiangalilia juu zinafanana, but hazifanani. Kulazimishwa imetumiwa nguvu, kunyenyekea ni kwa hiari. So lazima uweke ndani yako ya kwamba mimi naweza sikia na ninaweza fuata wajibu ya huyu mtu, kwa sababu si mtu tu, ni mume wangu na ni mchungaji. So if I have to submit, it is even 3 times. My husband, my leader and my pastor.
Wow.
Kwa hivyo bibi ya mchungaji ukikuwa na hiyo kunyenyekea, it is very simple. Na kama huna hiyo ni ngumu sana. Kwa hivyo nikirudi kwa jibu yako, bibi ya mchungaji lazima awe ni mnyenyekevu, anapenda Mungu na anapenda huyo bwana yake, kwa sababu huwezi penda pastor ukose kupenda huyo mtu. Ukipenda pastor itakuwa ngumu sana.
Kwa hivyo lazima upende the pastor part of it and the person.
The person.
Yes.
Okay.
Pastor is a person, ni mtu na tena ni mtu mwingine ako na neema juu yake. Like pastor is an office by itself. Na ndio maana unaonanga, unaweza ona watu wanapenda pastor, hata ushawahi sikia watu wakisema, "Mi napenda pastor, but siwezi kuwa bibi yake. Siwezi kuwa bibi ya pastor." Wanasema hivyo kwa sababu wanajua I cannot be that, siwezi. Anajipima, anasikia mimi hata sitaki kujifundisha.
Hapo sitafinyiliwa mpaka hapo.
Hata sitaki kujifundisha. Sitaki kujifundisha kukua kunyenyekea, so I better do away with that office. Tunaelewana? So ukipenda mchungaji, umpende kwanza kama mtu, because you didn't get married to the pastoral part, you got married to the man. Or rather, even if you got married to this man, then the man is a pastor, so you have to accord the respect to the man and to the office.
Wow.
Yes.
It is getting better. Tunaendelea vizuri and I want to thank God. Turudi kwako, Pastor Jacob.
Yes.
Ulijuaje uko na mwito, kama unaweza elezea?
How I discovered mimi nimeitwa, nitaongea kama vile Petro aliambiwa na Yesu, there must be a falling. Aliambiwa, "Come nikufundishe how to catch men or how to fish men." Amplified ndio inaongea ama Message ndio inasema mambo ya to fish men. So ni kitu ya kuwa ya kwamba vile nilivyokuwa kwa madhabahu na mahali nilikuwa wakati nilitoka shule, how if I take you a little bit back, nikiwa high school sikuwa ninasoma, sikuwa ninaelewa mambo ya what we call injili, na sikuwa naitaka, sababu sisi in our upbringing tulikuwa tunaenda kanisa on December Christmas Eve ili tukule popcorn na tukunywe dextrose. Hiyo ndio tulikuwa tunapenda sana, na kwa ajili ya hayo mimi sikupenda, sababu kanisa ilikuwa ni kama kurasimishwa. But when I grew up, nikakuja mji jijini nikiwa college, hapo ndipo nilikutana na mtu tu nilikuwa na argue Biblia sana. Biblia ni kama ilikuwa kwa kichwa yangu, lakini zile verse zilikuwa kwa kichwa yangu si verse za kujenga, zilikuwa ni verse za kucontradict. Ukisoma hii, unajua Biblia watu husema it is self confusing. Sasa walikuwa kuna kaverse waweza soma kawe ya kwamba kana contradict kale. Kwa hivyo kama we you are not deep in the biblical, utakuwa we umechanganyikiwa. So katika ile harakati mimi nikataka kujua sasa na mambo ya Biblia. In the process of pursuing reading of the Bible, hapo ndipo sasa nilitaka kukaa chini ya mchungaji, na nikiwa chini ya mchungaji nikaadmire kile kitu. Kwanza kiliniita kwa madhabahu, mimi si injili. Nilipatana na mtu anajua kupraise. Nikaona kumbe mzee wa miaka 50 aweza ongoza praise arukaruke hivyo. Hiyo ndio kitu ya kwanza iliniita kwa madhabahu. Nikaanza sasa kufuatilia nijue kuimba, nijue kupraise vile ana praise. Na wakati nilishika microphone, the rest nitasema ni history, sababu ni kitu inakaa ni kama inatoka ndani. In other word, ni kama vile hu struggle ku breathe. Hivyo ndivyo nilijikuta. Yani mi na microphone tumependana tu, ni kama tumeoana.
Yani inakuja automatic, si kitu sasa ya kulazimishwa. Sasa unasikia
Ilikuja automatic. Ni kama vile mtu anajipataga akiwa gender, ukizaa mtu anapata akiwa gender hii. Tuache hii ya siku hizi wanafanya hiyo mambo wanafanya. Tuongee mambo ya mtu vile anaumbwa na anazalika. Sasa hivyo ni kitu ina flow.
Kitu ina flow, yani.
Hiyo ni kitu iko kwa system ina flow.
Yeah.
So unasikianga tu every time, hata nikiwa nimekaa hivi. Most of the time I don't read the Bible to preach. I read the Bible to read my life. Why? Bible is a manual. So most of the time, hii hata ya kukuja most of the time inakuanga ya kwamba ya kupreach inakuanga ni mimi mwenyewe, labda nilikuwa nikifanya research zangu kujua what happened after this, what happened after this, what was God communicating in this dispensation, ama wakati huu alikuwa ni neema gani. Sasa hiyo inakuja sasa, unapata unafundisha, lakini that things of pastoral, it is something that it is in me. Na it is so unfortunate, ama ni kitu ya kustajabisha kidogo, sababu kwetu in my lineage Si lineage ya makuhani, ni lineage ya waganga.
Ya waganga.
Yes. Hiyo ni kitu mtu anafaa kujua hivyo.
What?
Yes. Kwetu kwa I think my father, either my father, brothers or my father ama guka, alikuwa na hizo vitu. Hizo vitu za uganga, uganga, uganga. Na kule sister yake alioleka, kule sister ya my grandma ama one of them, huko ndiko sasa wakapiga zile ramli hupiga. Ikasemekana hiyo miano, inaitwa miano kwa lugha ya Kikuyu, sijui kwa lugha ya nini. Those things they use. Zikasemekana zipelekwa kwa kule auntie alioleka na the name that is named after our own dad. So hapo ndipo ilitoka kwa. So in our lineage, ni lineage ya what we call sorcerers and witchcraft. It have been practicing there. So mimi mwenyewe hii kitu sasa ni kitu imetoka, ni kama either ilifugiwa mahali ama ilikuwa ya kikuhani wakaigeuza, I don't know. But to me nimekuja kuelewa mambo mengi sana. And another thing nilikuja kurealize when I was a pastor, nikirealize I think it is last year, but that is 2020, 2022. 2022, if not 2022 to 2023. Hapo ndipo nilirealize on the side of Matano now, this name, the vernacular name that I'm called, the mother name that I'm called, it has associated with
Yeah. Those things.
those things of witchcraft.
Okay.
So I was named after those. So lakini tuko wengi. Sasa sijui ilipotelea wapi hapo katikati.
Oh.
So lakini uchungaji sasa, nikija pande ya uchungaji ni kitu siku, by the way, mimi sikuhubiriwa na mtu. I had an encounter at night because mimi I was reading Bible. Nilikuwa na encounter. In fact hata mahali nilienda, nilikimbia kanisa, nilienda pande ya Nairobi.
Nikurudishe nyuma, Pastor Jacob.
Yes. Yes.
Ulipata that encounter ukiwa at what age?
Nilikuwa nimemaliza form 4, niko huku mtaa, niko college tu hivi zangu zangu. That was back 2006. Hapo ndipo nilipata encounter ya kwanza. Na nilikuwa nauliza kutapabasuka lini, because it was on a Saturday. Kutapabasuka lini nitafute kanisa mahali nitaingia. Mimi ile kitu hata siwezi nikakwambia walihubiri nini hiyo siku. I was waiting for this opportunity. Ni nani anataka kupatia? Na hata pastor hakumaliza hiyo maneno. In other words, hata wakati nilikuja hapa mbele aliniuliza unataka? Sababu he was shocked.
Ulikuwa unawashwa.
Nilikuwa tu nawashwa, atamaliza lini aniunganishe. Hiyo tu sababu the encounter that I had that night, it was so vivid that I have to give my life to Christ.
It was very
I don't know, sikupatiwa mambo mengi, lakini hiyo himizo, na sikuwa under pressure. Mimi naambia watu sikuokoka kwa ajili ya shida. In fact hata nikiokoka nilikuwa na pesa mingi sana.
Juu watu wengi wanakimbilianga Mungu, maybe mtu amefinyiliwa na ugonjwa, tumeona kama kina Thomas, haya wengine sijui unanyongwa, wewe tu just
Yes. Yes. Mimi ni encounter na kazi ilikuwa by then simu akina Samsung, akina Polyphonic sim Nokia 2300, hizo ndizo tulikuwa, mimi ndio nilikuwa nafanya kazi nazo na zilikuwa zinakula mzuri sana. Kwa hivyo pesa nilikuwa nazo by then nikiokoka.
So ulikuwa tu sawa, si ati something.
Kumbe nadhani Mungu hapo ndipo aliniitia ili niweze kushepiwa, because I will not tell you it was easy. Wachana na upastoro, kuokoka kwanza haikuwa easy kwangu, sababu Quran mpaka kumaintain kutoka kwa ile mambo. Siku hizi ndio na realize why I was dreaming like this, I was dreaming like this. Ndiposa nimekuja kurealize after conquering a certain territory, kajua oh, ni hii ya uchawi na uganga ilikuwa inapigana. So that's how now uchungaji ilikuja ikaingia ndani yangu.
Oh, ndio ilikuwa ina.
Yes.
Well, sawa sawa, tunaendelea vizuri. Tunaenda kwako my dear Sister Esther.
All right.
What do you enjoy most about being a pastor's wife?
Thank you, ma'am. Being a pastor's wife, it's a lot that has double, double lot of shares. Lakini kile kitu napenda sana ni kukaribia Mungu. Like ukiwa kwa nyumba ya kuhani, kuna mambo zenye huwezi fanya tu zile zenu tu, hata mkifanya mambo zenu mnakumbukanga tu ama mnakumbushwa tu, kuna mambo za kiungu hamwezi acha. Kitu moja napenda sana ni maombi.
I can imagine nyumba ya kuhani yenye haiombwi. I can imagine venye wanaweza kuwa wanapoteza mambo mingi, like hawaombi, like they just live like that. Si kawaida, hata haiwezi happen kwa nyumba ya kuhani. Na wakati mnaomba like a family, kuna mambo mengi sana mnaweza kuweka pamoja, that unity. Mnakumbuka tu, si nyinyi tu, you have another knot. Mko three threads. Kuna bibi, bwana na Mungu. So hiyo maombi, kuomba pamoja kama familia, it builds a lot kwa mtu wa ndani, na mimi inanifurahisha sana. Kitu ya pili inanifurahisha sana kuwa bibi ya mchungaji. Uko na neema zingine hata si zako. Unapata kuna watu tu wanakuombea, wanachukua majukumu hiyo.
Una enjoy that package ya kuna benefit una you get.
Yes. Yes. Saa zingine
Hata kama kuna challenge, kuna benefit.
sure. Sure. Saa zingine mtu huchoka. Mwanadamu ni mwanadamu.
Right.
Ukichoka kama wewe mwanadamu, mchungaji, kuhani, kitambo aende akafanya ibada kule, kumbuka ako hiyo neema hata anaweza ibeba, kwa sababu huwezi weka chini. Mwito uko nayo. The only difference ni venye hiyo mafuta inatingizwa. So unaweza kuwa kwa nyumba na huyu kuhani anakufunikia tu. Hiyo mwito una benefit, anakulilia kwa Mungu na unapata neema. Most of the time my husband huniambia kama asubuhi namwambia, na mimi hii mambo nasikia inanisukuma, like by the way, anakwambia enda uone Mungu. Do you know it works? Utaenda na utaona Mungu.
Yes.
Kwa sababu kama alisema, wakati alisema tu, hujui ulitingiza ile ofisi ya kuhani akakutuma sasa si kama Bwana. Yani haikukugoja uende kwa madhabahu ukafanya ibada ndio you get. So umemwambia na yeye akakubalikia hapo na ukaenda ukaona Mungu. Na hiyo sasa it's an, okay, inaweza kuonekana kama ni kidogo lakini ni kubwa. Number two, there is a love that comes with a pastor who loves God. Upendo wa kweli tu. Anakupenda na anakupenda. Mtu wa Mungu, like this pastor should love God first. Na sasa ukiwa mchungaji na unasema uko na bibi huyu wako na hata kwa Mungu inajulikana hivyo, halafu utashindwa aje kumpenda?
Kupenda ule mwanadamu unaona.
Utashindwa aje na unaenda kuomba kwa Mungu anakuambia kumbuka? I think that is why Sarah was favored, kwa sababu huyu Abrahamu anaenda kuambia Mungu sijui nini, anaambiwa msikize, kwa sababu hata kwa Mungu huyu mama amekubalika kwa Mungu, na kwa hivyo Abrahamu hata hawezi tangatanga, kwa sababu huyu bibi ameleta hapa, huyu msichana amepata katoto, hawezi piga Sarai, Mungu anamtetea. So there is a certain grace or favor that you get being under that anointing. Yes, I've seen it.
Wow. You have seen it. You have experienced it.
Yes. Yes, I have.
Wow. Wow. Umeniambia kuna a lot of benefits. Na ni ukweli. Hata mimi naweza sema ziko. So ebu Esther utuelezee unawezaje kubalance your relationship na pastor and God. Unawezaje kubalance hiyo
Like the way my husband is, how do I know?
relationship yenyu?
That's the question. Wow. There's a very, what do you call it? Karaini kebaba sana hapo katikati. Kwa sababu wewe umekuja na mafuraha zako, umetoka na huko, umekuja kushangilia sijui nini. Leo, like this is now the person, the man we called the person, the pastor. Amekuja na wewe umekuja na mafuraha zako. But remember this man is under anointing. Na huyu mchungaji kuna mambo hawezi fanya. The person is like limited. Huyu mchungaji na ndio maana nilianzia pale kusema bibi ya mchungaji lazima kwanza awe mcha Mungu. Na ndio maana ukikuwa mcha Mungu na uwe muombezi na uwe mnyenyekevu, utaweza kuendanisha na mambo yenye itakuwa kwa hii laini yenu. Huyu mchungaji kuna wakati ni mchungaji na kuna wakati ni mume. Wakati tunaenda kupata watoto, hatuendi kupata watoto na mume.
We do it with my husband, the husband, not the pastor.
Okay. Right.
Hata kama this man can speak over the seed as a pastor, he's two in one. Now, that is why ninasema hii karaini ni kebaba.
Yeah.
But now, being a person of the spirit, kwa sababu huwezi kuachwa sana hata wewe. Kumbuka anakufundisha. Kumbuka hata wewe hata you see, most of the times we do the things that we see. Na nimekuja kujua sisi wanawake ni watu wazuri sana kwa sababu tunaona, tunaongeza, tunazalisha. Huyu mchungaji akikuingiza katika neema hii ya kiungu, utaingia tu vizuri sana.
Hata nime experience wake wengi wa wachungaji, if you see them preach, mostly wanatumia tu hii neema vile bwanake anatumika, if they are rightly connected. I think sometimes back niliongea kuhusu connection. Unapata anatumia neema yake, yaani sisi tunatumia neema ya the man of God, tunaipata kwa wepesi. Unapata kama ni kuhubiri, tunahubiri kama wao, tunaingia haraka.
Sure.
Si ndio? Tunaendelea kutoka hapo.
Wow, yes, I can confirm to that. Lakini unaona hapa wakati sasa unaingia huyu mchungaji ama huyu mtu, we deal with the person first. Akikuwa mzuri kwako, kuna way mwanamke hudeliver hivyo. Na ndio maana unapatanga watu, unapata bibi alikuwa mzuri, lakini saa hii sasa amekuwa mbaya. Si mbaya. Ni pattern amesoma mahali, then ameiiga, anaizalisha. Ukipea mwanamke karamu hii, atakuletea packet ya 12. So kama ulimpea kazuri, utafurahia times 12. Kama ulimpea kabaya, utakakulia
Kama umekuja na kisirani hata kama umekuja vizuri,
times 12. It happens. Times 12. It happens.
nasikia Pastor Jacob, ukikuja vizuri times
Nimeelewa.
Times hiyo mara. Na si ya kwamba ati they practice. Mwanamke ameumbwa kuona, kufanya. Ukikuwa mzuri, anasoma.
Hatuhitaji kufundishwa.
Mwanamke husoma. Kama bwana yake ni mzuri, anakuwa mzuri hivyo automatically. Akikuwa mbaya, mwanaume hukaa chini na karamu. Na mimi nitapitia hapa. Na unasikia mwanaume ataumia kwanza, atasema hapana umefanya hii, lakini hakumbuki ni alimuonyesha. It's a pattern. So mimi kujua venye sasa tutajua venye tutarelate, there are time for the family. Kuna wakati wa familia, kuna wakati wa huduma. So it is easy to know if it is our time out as a family. Sasa hii ni familia. Otherwise tukidwell kwa pastoral, then zile mambo zingine zitakuwa na shida sana.
Unafaa tuna balance. Okay.
Yes, we strike a balance. At some point lazima tujue kuna wakati tuko wawili, kuna wakati tuko wengi, venye nyumba inatoshana, na unajua tu mambo ya hii ni hivi, mambo ya hii, na tena uko na uungu ndani yako. So you can tell. Na ndio nilikuwa nasema umekuja umeshangilia sijui nini, tuko na nini, tufanye birthday. Unaambiwa hapana. Now at this point this is what is happening. And you can easily kuingia kwa hiyo anasema, kwa sababu you can understand very well. So understanding must be there. Striking, being, yani having that balance, kukuwa na balance ya kujua mambo venye inafaa. Ya tatu, ile kuongea. Ukisikia sasa hii inafinya, unajua hapa sasa we will deal with it this way. Yes.
Right. Tunaendelea kwako Pastor Jacob.
Yes.
Esther ametuelezea uko two in one, Bwana and the man of God.
Yes. Yes. Na mchungaji, yes.
Na ikiwa tutaingia kidogo, kuna ile kitu umeshaikataza your wife na ulimkanya kwa perspective ya mchungaji, na yeye akaichukulia ni kama mume wake, then akaendelea kufanya.
Yes.
Ulifanya nini? Ama iliwahi happen kitu kama hiyo, if I can ask?
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ile kitu nitasema, those are the some, most of the time they are the common, because umesikia amekwambia there is a thin line between a man of God and a husband. Why? Twaweza kuwa tukikula gumzo tu hivi. Gumzo tu, tuko hapo kwa nyumba tunakula gumzo, tunaenda kwa barabara. But within no time ile wingu ikuangukie, ama uone a vision, ama Your spirit i awaken you. The spirit inside you i awaken you. Ukimwambia aweza shindwa na kudifferentiate at that time. Na hapo ndipo unaonaga most of the time unakuaga ya kwamba unaomba wisdom ya hali ya juu, sababu hapo waweza kula mpaka yeye, sababu ile wigu sasa utakuwa ukiongelelea sio the same. And I'll give an example. Kuna siku yeye anataka, ana insist anataka kwenda Gishagi. Mimi nikiangalia kwa anga, it is not the right time. Kile wanaenda kufanya, in fact hakuwa yeye peke yake, ni their entire family. Nikawaambia that thing is not the right time. Lakini kwa maana wamepanga, mimi nimeanza kupiga duru about 3 weeks ago. Yeye ana insist ya kwamba wataenda. Nikamwambia mkienda, wewe utaniletea ripoti. Kwa sababu sasa hapa anakubeba kama anaona my husband hataki niende kwetu.
Anaongea na bwana yake, ni hataki niende kwa
Si unajua si kwetu anaenda. Si wanasemaga in law, sijui nini, hataki. Yeah. Nikamwambia no. Lakini wakati ali insist, after all my word did not get through. Yeye mwenyewe aliproceed akaenda. Baada ya kuenda, wao wenyewe walilimana. Walilimana, my sisters, my brothers. Hiyo kikao walikuwa ameenda, hakuna, nothing went through. Baada ya kuniambia, nilimrudisha pale, nikamwambia si nilikukanya, nikasikia wewe hata uliona kama niko. So it does happen ya kwamba unamkanya kitu na yeye saa hiyo hajaelewa unaonea kwa wigu gani. Not everybody can be a wife of a pastor or a husband in case wife dear pastor. Not everybody. There is a specific in this way. Ni kama vile wana wa Israeli wakati walipokuwa in transit, wakitoka Canaan wakienda, wakitoka Misri wakienda Canaan. Kuna wale walikuwa wanafaa kubeba kubomoa ile hema, kuna wale walikuwa wanafaa kubeba. See, not everybody, because wewe sasa ni Levite, utafanya kazi ambayo sio yako.
Oh.
Kuna ile kazi kila mmoja alikuwa nayo. Vile vile hivyo ndivyo ilivyo mpaka kwa wachungaji. Na si watu we don't see, tusiseme mtu asione kama tunaongea mambo ati ya kwamba they are so special. We are not talking about the speciality. We are talking about the anointing upon that man of God. Sio everybody, sababu aweza kuwa yeye ni wa kukutoa kule huko ama ni wa kukuletea kisirani, sababu those things happen. So inataka mtu ana ako spirit yake it is ready to run. Why? Because revelation comes ikikuja. Leo yaweza kuwa ulikuwa hivi, unajua Mungu akwambia hapana. Sasa kuanzia kesho ni B. So kama nilikuambia A, na wewe utaniambia si wewe ulinionyesha A, na hutaki kushift kwa B. Sijui kama umeshaijua notice ya kwamba there is a, I'll call it a dragon, for lack of a better word, na usichukue na uzito hivyo. A dragon. Most of the time anointing vile inaenda iki-exceed, yule mwingine akikosa kuielewa humueliminate. Physically unakuta mke fulani ama mume wake alikufa, huyo mtu ni anointed. Sababu ya nini? Ile anointing iligeuka sababu aliichukua. Nitakupatia mfano. Wakati Daudi alikuwa anarudisha, that is the book of Samuel, second or first, wakati alipokuwa akirudisha sanduku la agano, binti ya Sauli ambaye alikuwa ni mke wake alisema, how comes that you are dancing like a fagger? Daudi kwa ajili alikuwa in an office, he was a king and a priest. Alimwambia jambo moja, akamwambia, I rather dance like a fagger, sababu hii ndio ilinipatia ufalme kuliko ile iliyonyang'anya baba yako. Na kuanzia hapo huyu mwanamke alikufa akiwa tasa juu ya hiyo tu maneno. Ni nini kimemkula? Ni anointing, sababu wakati alileta ile sanduku la agano wameshift. Wametoka ile kiwango alikuwa anazoea Daudi. Sasa Daudi amepata another power, sababu amepatia Mungu nafasi.
Na ilikuwa ni hoja ya moyo wake. Ule binti yake, yule mke wake akakosa kuelewa. Na ndiposa wakati aliongea hivyo, hakuna mwanamke ndani ya Biblia, nimekupatia biblically ili tuwe na backup ya scriptural. Hakuna mwanamke aliyekuwa tasa, alikufa akiwa tasa,
Kwa Biblia isipokuwa huyo.
isipokuwa huyo Mikal.
Na nikurudishe nyuma Pastor Jacob, kwa sababu nimeshtuka.
Yes.
Na sasa ikiwa mtu ni mke wa mchungaji na maybe anakuliwa na mafuta ya mume wake ambaye it's a man of God, ako na uwezo wa kujua?
Yes. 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 Aweza jua, sababu unajua kuna kitu tunaitanga ama kinaitwa what we call self audit. Ukiumwa na kichwa, kitu ya kwanza kama we waweza sema umeshida wapi? Nimeshida kwa jua, ndiposa hiyo kichwa inaniuma. Nahitaji sijakunywa maji, nipe maji ukunywe.
Sijakunywa maji.
Kikikosa maji unasema wacha nijaribu painkiller. Kikipersist, hapo ndipo unaenda ukiingia undani. So ita depend na wewe, are you sensitive? Because a pastor, whether is a woman or a husband who is a pastor, his or her spouse must be very sensitive. Ndiposa nimekwambia not everybody, because ukikosa kuelewa, knowledge comes by understanding, na ile understanding comes by inquiring. Lazima uwe kuna mahali unasoma soma ili uacquire hiyo knowledge. No, knowledge lazima, kama ni Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge, not wisdom. Knowledge comes by understanding, and understanding comes by the research. Umefanya research gani? Umejua huyu mume wako kiwango gani? Mwaweza kuwa mlijuana akiwa mdogo, alikuwa chini. Ni kama vile watu wanakuanga na utajiri. It is the same like that. Mtu mlioana akiwa maskini, labda alikuwa what we call royal because ya situation. Wakati kiliumana akaongezeka, akawa disloyal, because royalty is not measured when someone needs you. It is measured when someone have everything that he need, yet he's still loyal to you. The same case to a wife of a pastor and a husband to pastor. Sababu nataka kujibu hizo ni balance ya kwamba wakati wowote ako anafaa kuelewa sasa tuko kiwango gani na mume wangu ama tuko kiwango gani na pastor wangu, ili aweze kuelewa atafanya namna gani na ata handle ile anointing, because graces inaendaga we come from glory to glory. So shida inakujaga hapa, twaweza kuwa tuko glory ile uko nayo ama ile anointing uko nayo, tunabebana. Ucross over ama ushift, uupgrade, mimi nikose kuupgrade. Two cannot work together not unless they agree. So wewe hatuwezi shikana mikono, wewe ukiwa chini na mimi natembelea riamu ya juu na wewe unatembelea, mmoja lazima either itakula mwingine, na the lesser
Bows to the
bows to the greater. Yes, that's the point. Yes.
Wow. Great. So tumeona mafuta, huyo mtu ikiwa ako sensitive ataelewa ni mafuta mume wake inamkula ama ni vitu zingine.
Yes.
Na sasa akishajua ni mafuta inamkula, anaweza akafanya nini?
Akijua ni mafuta inamkula, one, you have to humble yourself. There is no problem that does not have a solution. Na mahali kuna mlango, tutatafuta tu hiyo mlango. Tutatafuta tu hiyo mlango. Yaweza kuwa ni, unajua hata kiburi inakuaga ndani ya mtu. Yaweza kuwa kiburi ndio imeinuka. What will you do? Humble yourself. Na kama ni unajua ni mchungaji, si umwambie sasa nimekuja, I am not serving. Fanya, enda siku moja muapproach mpaka kwa nyumba yako, sababu si tunaombaga hata kwa nyumba zetu na maombi tunaombea very sensitive things. Sasa wewe take that opportunity. Serve now, not a husband. Now enda trigger the anointing of a pastor in your husband or in your wife. Ukisha trigger, sasa pour your heart, mfungulie moyo, mwambie hii naomba uniombee, hii mzigo uniondoke. Na kama vile amekufundisha, fanya kama vile amekufundisha. Hiyo kitu akisha kitamkia itaenda. Yes.
Na pia, sorry to ask that, pia kuna wale wachungaji wanatumia hiyo mafuta kufinyilia wake wao innocent.
Yes. Yeah, kuna wale wanatumia kuintimidate. Lakini most of the time there is what we call the genuine anointing. Because everything that is legit have a counterfeit. Na ukisikia kuna mahali kuna accident, jua kulikuwa na njia.
Ukisikia kuna mahali kuna kifo, jua kulikuwa na uhai. Kumaanisha ukisikia huyu anaanza sasa kuitumia, amegeuziwa. Sababu anointing is not to oppress. It is anointing inapatiwa mtu to elevate and to break the chain and to bring light where there is darkness. So you cannot use the anointing to oppress others. In other words, sasa wewe ni mateka. And it is so unfortunate, the anointing of God is irrevocable. So ukiamua kuitumia vibaya, itakuwa tu inatumika tu hivyo. Lakini ni anointing imegeuka. Ule sasa hatuwezi ongea ni legit man of God. Already he was in an office and he is still in that office. But one thing have already gone astray. Yeye mwenyewe ametoka kwa reli. Ameanza ku misuse the anointing to use it against. Because if he sees me, he or she is mistreating his or her spouse, it means then he or she has a substitute. So he is not operating in a genuine spirit of God. So ile kitu sasa anaitumia imugeuke na for the selfish benefits, because anointing is not for us. Anointing is for those people who are coming for it. The one that you are said. Musa aliambiwa sasa enda ukakomboe, nimesikia kilio.
Kwa hivyo hii kitu si ya mchungaji.
Si, anointing si ya mchungaji.
To help others.
Hapana. Si ya mchungaji. Yesu hakukuja kwa ajili yake. Anasema the spirit of the Lord is upon me to declare. The word is to declare the freedom to the captive. Na anaendelea na that verse. And kwa maana hakusema the spirit of God is upon me or it have already anointed me so that I can be big. No. It is upon me so that I can do the work to serve. The anointing helps you to serve. That's the all.
Amen. Tunaendelea vizuri. Tuende kwako Esther. Which ways ama ni njia gani unatumia to support your husband in the ministry? You can say.
Oh, thank you. That's a good question. The things I would say mimi hutumia ama njia zenye hutumia kusupport bwanangu, I would say one ni kumsikiza. I have learned, like, listening. I first listen what he has in his basket. After he pours out his heart, then we will know. Saa zingine anakuambia nisaidie kwa maombi. Hiyo unaingia tu kwa maombi. Anakuambia nao hapa ningetaka ufanye hivi. Like anakuambia nataka hapa unisupport, like tunaenda mahali fulani. Wakati mwingine anakuambia now you listen from him first, kwa sababu kama nimekuja kukusaidia lazima nijue kutoka kwako unataka nikusaidie aje. Sometimes unajua hawa watumishi wa Mungu wakienda kwa ministry ama kufanya hii kazi, anaweza rudi tu awe kenye ameenda akaona maybe imekwaza mtu huyu mwingine wa kiasri, then you can offer prayers mostly. Kwa sababu kile kitu ninaona sana wanahitaji ni maombi. Like una support na maombi na kumsikiza. Saa zingine ako na mambo mingi ya kusema but hana huyo mtu wa kuambia hiyo mambo. Then you offer that listening ear. Unasikiza, then you know kama ni kitu ya uwezo wako, then you gladly offer. Kama ni kitu utasource outside, then you do that. Akikupea ruhusa, you source outside, unamsaidia.
Milele, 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 Baba milele.
Saa zingine maisha ambayo tunapambana nayo ni mambo ambayo iliandikwa. We are limited by what was written in our family.
Milele. Baba milele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba Bwana Yesu.
Kwa hivyo unaweza tokea mahali ambapo wameandikiwa hakuna ndoa, wameandikiwa hakuna biashara, wameandikiwa hakuna masomo, wameandikiwa kufa mapema. Hizi habari zote huwa zinaandikwa. Unaweza tokea mahali ambapo tayari wamekuandikia. Na ibada yetu sana sana leo ni kushughulikia kile ambacho waliandika, whether ulikuwa uhai ama Uhai. Maandiko inasema na ile ahadi iliyoandikwa pale msalabani, Yesu akaivuta na akaigongelea mbali. Leo chochote kiliandikwa, Bwana Yesu ana uwezo wa kufuta katika jina la Yesu. Nasema chochote walikuandikia, Bwana Yesu ana uwezo wa kufuta.
Milele Baba,
Baba milele, nitakuabudu
milele, milele,
Baba milele,
na utaniongoza milele Baba,
Baba milele, utaniongoza milele, Baba milele.
ongoza milele, na utanifundisha milele.
Okay, Pastor Jacob, umesema umekuwa kwa ministry for some years, si ndio?
Yes. Yes.
Unaweza ukatuelezea miracle yako ya kwanza kama unaweza ukakumbuka?
Yeah, naweza jaribu kukumbuka.
Yeah.
Ilikuwa niki worship. Mahali nilijua Mungu ananitumia. Nilikuwa niki worship. Mama, tumbo inauma na inaleta shida. Unaona vile mtu anakujaga. In fact alikuwa na two problem. Alikuwa na problem ya mguu kuuma. So tukiworship hawezi simama. Tukipraise yeye hawezi, ataibia akiwa hapa. This day it happened, mimi nikiworship vile kuhani anapatiwa microphone.
Yeah.
Sasa nianzie ibada yangu, niendeleze ibada yangu. Si ibada sasa imeletwa kwa mchungaji. Nikaingia kwa worship. Wakati nilipokuwa kwa worship, mbingu ikafunguka. Sikuwa nime experience a miracle. So hata ile ya kuomba nilikuwa ninaomba Bwana na tunakushukuru, tunajua si saa hii utaponya huyu mama, si saa hii.
Hata wewe it was a shock. Huyo mama kutendewa.
It was hiyo siku. Sasa wakati wa worship nilisikia duru. Sasa ukisikia duru si utaongeza makali ya worship. Utaongeza makali, sababu ni kitu haijawahi fanyika. To be honest, mimi I didn't came from the background ya deliverance. Deliverance nimekuja vile unaenda ukikua, ukideepen your, ukisharpen your mind and your life and your spirit in the word. Hapo nilikuja sasa, alafu there are so many ministers ambao wanafanya deliverance. Unasikia hiyo kitu, you become glued to it. So unaendelea unasikia sasa, unaenda kupractice. But this one specifically, wakati nilipokuwa nikiworship nilisikia duru tu. Sasa si ni worship tu, yeah, aliyetembea sasa nataka atembee kabisa. Sasa hapo atembee kabisa.
Nataka sasa akimbie.
Sasa unasikia nasikia duru sababu uchungu imeintensify. Kumbe ni process ya healing ina take place. Na mimi sijui. Kumbe alikuwa na shida ya tumbo na shida ya mguu hiyo siku sasa. So tumbo na mguu tagia hiyo siku. That was the first miracle nili experience. But sitakwambia ni mimi nilikuwa namuombea.
Na akakuwa sawa.
Hapo tuelewane. Sio mimi nilikuwa naomba, I was worshiping. Lakini yule mama alipona na akapona na akapona.
Katikati ya
Na kutoka hiyo tagia hiyo siku nikapata ujasiri, nikajua huyo Mungu alishuka nikiabudu. Sasa hata nikiachilia hapo ndipo, na kuanzia hapo the rest, sababu I can remember that was, is it 2022, is it 2022 ama 2023, my sister akawa sasa amefula per day, akapelekwa hospitali, akaenda hospitali yeye mwenyewe 2022 akajipeleka hospitali. Ai, nikamwambia sasa kwa maana uko na mandawa na they are not 3 months, hakuna jicho linafula lina, nikamwambia kuja touch tu, hiyo ikaisha.
Hakuna any change. Moja. Akakuwa
Nikajua kama imeingia mpaka nyumbani sasa, si mimi sasa nimekubalika.
umekubalika. Hata mababu sasa tik.
Sasa hapo ndipo sasa neema ya kuanza sasa kuwa na ujasiri ya kwamba ningeshika tu ati uniambie. And I remember one day it was in an evening, mimi niko Thika, niko shughuli za kwangu za kikazi, napigiwa simu, mtoto ameanguka na imeleta shida na haongei, na ni mtu alikuwa anaongea. Hiyo hatuongei mtoto mdogo, tunaongea mtu ako na miaka 14, sababu alikuwa amemaliza exam, ameanguka, hajielewi.
Mtoto.
Sasa si ule ujasiri wa madhabahu, nilimwambia Weka hiyo simu loud speaker, si hasikii. Weka hiyo simu loud speaker.
Mwekelea kwa masikio.
Anafanya namna gani? Usiwekelee. Nataka wewe naomba wekelea mkono kwa kifua yake. Nikasikia, nikamwambia wekelea kwa kitovu. Nikaomba nikiwa kule, mtoto akaamka. So unajua sasa nasikiza conversation za simu.
Sasa unajazika, unajua sasa.
Najazika sababu unajua aje, unajua the more you are sharpening your spirit na the more you have the intimacy with the word, unakuaga the spirit of boldness automatically lazima iweze kuwa ndani yako. And that's how I have been seeing the God using me in one way or the other. Yes.
Pastor Jacob, turudi tu hapo na challenge za huduma.
Yes. Yes.
Si lazima huduma iko na challenge. Umekuwa ukizihandle namna gani?
Huduma iko na challenge. Huduma za challenge nitasema hapo mbeleni zilikuwa zinanikalia zaidi. Sababu ya nini? If you have a problem and the doctor who is treating you is diagnosing you with a wrong prescription or diagnosing you with a wrong symptoms ama disease, atakupatia a wrong prescription. But niseme hivi, na hii nitasema nikiwa na ujasiri na nikiwa na linga. Tangu nijue mtume Apostle Julius Wanda, every time nikipata there are formulas. Kuna ile hata sitamwambia, I'll just do an action. Nitaombea sadaka zangu, nimletee either kwa madhabahu ama nimwekee kwa simu yake. Hiyo kitu hivyo tu nimeiondoa hivyo. Challenge ikipersist nione mimi nimeiombea haijaenda, nimeitolea dhabihu kisiri haijaenda, hapo ndipo nitakuja kuconfront, nimwambie baba, hii ndio inanisumbua. Na along that line
Lakini unakuwa kwanza umepambana nayo.
nimepambana nayo sababu nijue kiini chake. Hapo ndipo sasa atanitamkia hiyo neno tu, hiyo neno tu linafungua njia, linanifungulia njia. So challenges zangu most of the time na deal nazo kupitia, zikinishida siwezi jitoa, siwezi jitibu, so nazipeleka to the higher authority. Higher authority ni yule sasa nime jisalimisha kwake, ambaye ni Apostle Julius.
Ule umeaminia roho yako in other words.
Nimeaminia roho yangu anichunge, hapo ndipo nampatia. Yes.
Esther, Mrs. Jacob, kuna watu wanasema ikiwa umeolewa na mchungaji umeitwa. Me, I used to tell people, we endeni kanisani, mi sijaitwa, but nikaona nilikuwa nakosea. Hauwezi kaa hapo ukiwa una mwito. Unaona, una hapo tu unapata uko na mwito, kwa sababu kuna tule tumapepo tutaamka hapo kwa nyumba, utaombea mtoto ama utashinda kupigia mtu na uenda ako kwa mkutano washiki simu. Utakuta uko na mtu, huyo mtoto utamchapa pawa. Shika hiyo kichwa inakuuma baba. Baba. Na unapata mambo inatendeka. Kuna ile ujumbe umeshawahi kuhubiri mpaka ukaona kitu imefanyika, ama umewahi kuwa na that experience ukakuwa na
Thank you, ma'am.
uwepo ukatembea, if I may ask.
Asante. Asante kwa kunirudisha nyuma kabisa huko. Bibi ya mchungaji sana sana hata akikuwa na mwito, saa zingine anakaanga kama ni overshadowed. Because ndio maana unaona watu wengi hawaamini hiyo mwito. Nikikuja kwako utasikia mtu akisema, "Ai, lakini ningefurahia kama ningeona apostle."
Hata ni kama wanatuuanga kimpango. Mimi nilikuwa nataka kuona hapo.
Yes. In a way. Lakini ukiwa unaamini, na ndio maana tulianza na ile ukuwe na Mungu wa kumjua. Asikuwe rifaro, asikuwe Mungu wa pasta yangu tu, akuwe hata Mungu wako mwenyewe. Umemjua, mumejuana.
Right.
So wakati mwingine bwana yangu ameenda huduma nje. Saa zingine ameenda mahali na tena tuseme ni kesha. Anakwambia sasa ni wewe uko huko, nikikuja nita catch up mahali mtakuwa. Kitambo ilikuwa inastua kwa sababu nashindwa utaanza wapi.
Yeah.
Hawa watu wanajua pasta wao. Sasa mimi nitaenda kuwaambia nini? But with God's grace ina happen. Nakumbuka wakati mmoja alikuwa ameenda mahali, alikuwa na hudumu mahali una branch church. So akaniambia nikichelewa ujue mtaanzisha kwa sababu hamwezi kaa hapo mpaka saa 6 ya usiku ati nikikuja ndio mtaanza.
Mnangoja mtu.
And it happened. So as we proceeded, The praise and worship did their part, and then ikafika ile wakati wa neno.
Mm.
Mwenye neno ako mbali, na ndio maana mimi huambia watu msiaminie huyu mtu mmoja tu ati kwa sababu hayuko, kukue tu na nyinyi mnajifundisha, anawalea mkue kitu. Huyo mchungaji hajaweka hapo tu, na that word in you, and if you keep going deeper, Mungu anakuaminia tu.
Mm. Mm.
So hii siku nilikuwa nahubiria watu kuhusu, I remember kuna kuacha.
Mm. Mm.
That day, hiyo ujumbe, I came even to realize it helped me.
Mm. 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 Ehe.
Kuna kuacha. So ilikuwa ile ya kuitwa kwa Mungu ama kukubalika hata wewe utumike.
Mm. Mm.
Huwezi kuja kama bibi ya Apostle Wada hivyo tu, Pastor Joyce Wada, ati kwa sababu wewe ni Pastor Joyce, sasa uko hivyo tu.
Mm. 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 Mm.
Ndio ukue hivyo na uendelee kukua, kuna kuacha.
Mm.
Umeacha mambo mengi sana.
Sana.
Tukirudi nyuma, ulikuwa na boyfriend mzuri, hata ujui venye ilienda, kwa sababu ilikuwa plani ya Mungu, alichujwa tu na wewe humtafuti.
Huwezi ukaeleza. Mhm.
Kwa nini? Kuna kuacha.
Yes.
I remember that day nikiwa hapo nilikubushwa, nikakumbushwa kuna mambo zingine unaendanga ukifikiria, and how did this end, and how did this end?
Mm. Mm.
Then nikakumbushwa, na ukiacha ile ya kiungu haufai kurudia, kwa sababu itakuwa kama vile maandishi inasema kwa Isaya, ni kama nguruwe venye inakula inatapika, then inarudia ile matapiko.
Mm. Mm. Inatapika na inakula. Eh.
Kwa hivyo ukiacha kwa kiungu ni kuacha hata kama ilikuwa mzuri.
Mm. Mm.
Hapo ndipo nilikuja kujua Mungu hakuambii uache vitu kwa sababu ni mbaya.
Mhm. Mm. Ehe.
Kuna zingine mzuri na utaacha.
Lakini you have to let.
Do you know why?
Mm.
Ukishikilia zinaweza kuwa kamungu.
Mm. Mm.
You will idolize that thing.
Mhm.
Hata kama ni mzuri sana utaacha.
Mm. Mhm.
And then I think then the pastor came and I was at least happy.
Mm. Mm.
He has to come and take over.
Mm. Mm. Mm.
And it went well because akifika sasa hataendelea na mahubiri, ataingia kwa deliverance.
Mm. Ehe.
And then the word ilikuwa imeingia.
Mm.
So you can see now, na yeye akichukulia ofisi yake, it had impact to the glory of God.
Mm. Mhm. Amen.
Yes.
Pastor Jacob, tuingie mambo ya tuongelelee sasa pale kwa marriage something.
Yes. Yes. Yes.
How do you handle your disagreement? Tuwezi sema sisi ni malaika, kuna saa ni kumoto tu na lazima utaenda kwa madhabahu ukahudumu.
True.
You see, unawezaje kuhandle hizo kutoelewana kidogo?
Thank you, ma'am.
Mm.
Sometimes when we were newly wedded,
Mm. Mm.
it was severe. Niseme hivyo.
Muna amplify ka kitu kadogo tu.
Unajua sasa
Mm.
kwa marriage certificate tunajazaga bachelor na spinster.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimezoea kuisha
Mm. Kujitawala. Mm.
maisha yangu.
Mm.
Huwezi niambia ati hii, ati masaa hii, ati unaingia unaulizwa na umechelewa wapi?
Mm. Mm.
Sasa hiyo maswali bana tutaelezana.
Mm. Unanieka kama
Unajua sasa hata kama ulikuwa haujafanya mambo mabaya, haukuwa na mtu wa kukuuliza hizo maswali anakuuliza.
Mm.
Anafaa ku understand assumption.
Mm.
Na ndio kitu nitakwambia ile ilinisumbua sana ni assumption.
Mm. Mm. Mm.
She ought to know.
Mm.
She ought to know that niko mahali nafanya huduma. Na si ati simu hakuna, si unafaa kuchukua simu mwambie, "Excuse me, nitachelewa, kuna mahali nimeshikana, nimeenda hivi na hivi na hivi na hivi."
Mm. Mm.
Lakini hiyo assumption ndio ilileta a lot of disagreement until I came back to myself.
Mm. Mm.
Hiyo si pepo ningetolewa na mtu, because kitu moja mimi nilikuwa ni and we agreed during the courtship time, hatutawahi kaa na mtu tuongee mambo ya ndoa yetu.
Mm. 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 Na hamjawahi?
Hatujawahi even a single day like this ati kuna dispute imekuja ati tukapelekea mtu tukae na yeye chini tumwambie huyu alinichuna, huyu sijui.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. You have never.
Nilimwambia we have never. Nilimwambia we are past that. Why? Mimi sikuwa nikiwa mdogo.
Mm.
I was above, I was at 30.
How old are you?
That's it.
30. So sikuwa mdogo, hakuna kitu sikuwa nimeona.
Mm.
Na back then nilikuwa nimeangalia pattern ya kwetu.
Mm.
Nikaiona na nika happen nililisten two or three challenges watu wakidiscuss hapo, nikaona sometimes kumbe mnakuta hakuna kitu.
Mhm. Mhm.
So if you sit together of you, mtakuja kuelewana. Msofu, yani kila mtu aweke ego yake chini. Kwa nini unafanya hivi? Atoe yake na mimi nitoe yangu. So the one thing ilikuwa imenisumbua sana, na nitakwambia hiyo ni kama ilikuwa kwangu zaidi, ni ya Samson. Anafaa kuwa anajua, anafaa kuwa anajua, anafaa kukunywa kitu. Yaani nataka labda kuna kitu nataka, lakini badala nimwambie tutagombana tu. Sababu ya nini? Mimi na assume anajua. Ni kama mtu mmekaa naye umemtrain, sijamtrain, hajui, automatically awe anajua.
Lakini unataka
So hiyo ndio kitu moja ilinisumbua kwa ndoa yangu. That was the first 3 to 4 years. Lakini wakati mtoto alikuja, hiyo ujinga ilitoka. Hiyo ujinga ilitoka. Sasa nikaweza sasa hiyo nikaweza kuhandle.
Ni mtoto mtalea ama ni upuzi itaendeleanga?
Unajua mtoto responsibility ingine imeongezeka tu, sasa ikaanza kunishape ile maisha ya denial ya kuwa ya kwamba ile kichalichali nilikuwa nakaa kichalichali. Najua sijaoa nikiwa mdogo, so uchalichali nataka kuendelea na hii uchalichali. Sasa hiyo ndio ilisumbua sana. Lakini wakati nilirealize, now I'm a minister. Na another thing nitasema, unajua kuna kitu yaweza ikakuweaken ukakuwa na another now sense. I remember one day tulienda nikasahau. Unajua, na mimi nahurumia wamama sana wakiwa wako na watoto wadogo, sababu nashidagwa kama wanasikia. Sasa mimi nimehubiri nasikia neno imeingia. My daughter, my firstborn or my daughter anapiga, yani anapiga kelele, analia. Au unajua pasipo kujua, that was the worst thing nilifanya. Na niko kanisa mbele ya madhabahu, I rebuked my wife, nikamwambia toka na mtoto na huko ukanyonyeshe nje. Akaenda aende ukanyonyeshe mtoto. Later on, unajua sasa hata washirika lile neno lilikuwa tamu, yani yes,
Na nikurudishe nyuma, aliaktaje ama tu alitoka na mtoto ama
alitoka na mtoto sababu hawezi nijibu nikiwa kwa madhabahu.
na wakati ulifika kwa nyumba
Wacha hata kwa nyumba, si tuna trek, sina tunaenda kwa gari, si unajua communication na injili imeishia hapo. Si unajua sasa kumeenda strike, nimeshaharibu, si heri mtoto wa geria.
umeshaharibu na ulikuwa katika
So hiyo ilikuwa awakening call ya kwamba I have now to understand, si vile alikuwa msichana akiwa peke yake.
Kai,
Sasa kuna another creature, na huyu haelewi hiyo lugha ya kuongea vambo. It is beyond. Yeye anaongea na titi, na akitaka kulia siwezi mwambia nyamaza, sababu labda analia mambo zingine sijui nini kinamulilisha. So those was the challenges. Naona mimi kwangu niseme challenges mingi zilikuwa zinatoka pande yangu, si pande ya mke wangu,
Ni pande yako sana.
sababu unajua anointing ikiwa yes.
Na wakati nikurudishe nyuma, wakati sasa ulienda uka apologize kwa sababu wanaume si wa kuomba msamaha, ama ulijifanya
Tusiseme ati nili apologize hapo, nitakwambia si ku apologize. Unajua you be nice, eh?
yeah.
Nice is a communication that you are saying.
Ukaanza sasa hiyo maneno kuifunika,
Sasa you be nice ili ufunike ile maneno.
hiyo story ipite.
Is a way of saying sorry.
Alright.
Being nice is a way of saying sorry. So nikawa
Lakini ulirealize umefanya makosa kabla hata akwambie.
sasa, si unasikia sasa hiyo hata nilirealize mpaka reaction ya kanisa ili change, sababu watu walishindwa kama huyu anakemea mke hivi na sisi je? Na unajua kuna tunahubiria watu elderly, so kuna mtu aliona I have already failed.
Hata watu kuelewa kwao wengine,
Ehe, sasa unajua ninahubiria mpaka mama ako na watoto wa rika langu, amelea hata hazai. Sasa anaona huyu ni mjinga wa mwisho, na hiyo kitu ilikula kanisa.
anakemeaje bibi yake.
To be honest, it affected my ministry. Hiyo yeah, it was that serious sababu haikuwa rebuke mzuri, na unajua na yeye
So it was that serious. Kwa hivyo wewe umekemea mke lakini hata umeharibu kwingine.
yes, alireact. Unajua sasa lazima kuonekane mtu ukiwa umemkwaza, si lazima kuonekane huyu mtu amekwazika. Na hata sasa nilikwaza nikakwaza mpaka washirika. What was I saying? Anointing without wisdom is destructive. Because nilitumia hiyo anointing ya flow sababu injili ilikuwa imeshika, walikuwa wanaamka na viti. Kwani waliamka tena na viti?
Si hiyo temperature anointing without wisdom huua most of the time, sababu hiyo iliniulia. Watu walikuwa wa maana sana, wakaona kama huyu ameweza kemea mke akiwa kwa madhabahu, na wanajua walikuwa wamezoea neno langu halikuwa la mchezo. Ni watu walikuwa so they run for their life, they run for their life. Hawakunichukia sababu mimi ni mbaya, waliona as a human siku moja, sababu aliwe kama huyu ni mtoto na mtoto lazima alie, na nimefanya hivyo. So unaona hiyo ndio challenge kubwa, na hiyo after that nililearn my own mistake. Saa hii aweza pita ama nione kitu kimenikwaza, I choose first, I do what I love most, either nisikize mostly worship ama nianze kuchambua Biblia yangu. Hiyo kitu kwanza initoke, ni address nikiwa sober, In a sober mode.
Ina mature, ina sober. Oh, wow. Sawa sawa. Yes, Esther, tukiendelea hapo kumalizia, ni nini hiyo kitu moja ama mbili imefanya huduma isimame ama the marriage mahali tu ta nini?
Wow, that's a good question. Kitu moja imesimamisha huduma and actually the same thing imesimamisha nyumba yetu ni Mungu. Sisi tukioana tulikuwa tumeokoka but separately. Kila mtu alikuwa kanisa ana attend na mwito wake, like umeokoka. So wakati tuliongea, sisi tulikuwa marafiki kabla tuokoke. We have been friends for long. So wakati tulifika, and I don't know how, I don't know why this man was so adamant. So he was so adamant in marrying this stubborn girl because I was very stubborn and actually very stubborn. So wakati tuliongea, I love him for one. He has a way of respecting my principles. So wakati tuliongea tukaambiana, no, kama tunaenda pamoja. I remember ilikuwa Sunday moja ya Easter. I don't know whether he remembers. Tulikuwa tumeenda mahali tumeitwa somewhere Kabati, past Thika there. After the service iliisha, tukatoka hapo mbele. He told me one thing which I hold on to today. Akaniambia kitu moja ningetaka tuwe nayo, tuombe Mungu aende nasi, kwa sababu asipoenda nasi hatutaweza. That is before we got married and before now we moved together in ministry. So akaniambia na iwe ombi yetu, and we prayed that prayer, of which I do pray even today, because that word didn't come from him as a man. It came from somewhere. He got it from the spiritual realm, ya kwamba ndio tuenende pamoja, God must be there. So ni Mungu ametuweka, ni Mungu ametushikilia, kwa sababu hata wakati tulioana, with all this timing ya kuambiana nini na nini, mi nilirudi kwa Mungu and I wanted one confirmation.
Must be the center of everything.
Ukikubali Mungu niende na huyu mtu, ikishindikana, what will I say? And wakati Mungu alikubali kuniambia ni sawa, he's the man I've kept for you, hata ikuwe gumu aje, however, ninaendanga kwa Mungu. Hata tukikosana na yeye, mimi sina vita na yeye. I go back to God because mwenye ameniweka hapo na mwenye alinipea final word ya kukua stitched there ni Mungu. So naenda namwambia imefika hapa, what do you want me to do? I am angry. I remember one incident, nilikuwa nimekasirika sana and you might be surprised, ilikuwa kitu kidogo sana. Mimi iliniudhi.
But kwako
I don't know, hata sijui ni nini alinifanyia ama alifanya ama alisema. So I happened, niliingia gari kutoka kwetu nyumbani all the way nikafika mpaka kwa kanisani kwa madhabahu. I stayed there. I didn't pray. I didn't read the word. Nilikaa hapo the whole day. Sikuomba, niliambia Mungu nimekuja na nimekasirika. You know what to do with me. Nikakaa hapo, nikakaa hapo mpaka jioni.
Na yeye alikuwa?
Hapana, I used to go to church on Saturdays. Mi hupenda kukaa kwa madhabahu Saturdays because that is the time niko na time enough. So nikaenda, I used to go, unaomba, unaombea ibada, unaomba, unaombea mambo zako zenye umebebana nazo, mambo za watu. But this day I was angry. So nikaenda nikakaa hapo kwa madhabahu. I literally stayed. Nikaambia Mungu nimekuja, nimelipa hiyo gharama na siombi. I am angry. Know what to do with me. Lakini unajua Mungu anajua ni nini imenikasirisha. So he has to deal with whatever is making me angry. Nikatoka hapo jioni na mtoto tukaenda tukakula lunch na tukaenda home.
Kufika nyumbani like 1-2 days, sasa ninasikia like God dealt with the issue of which I can't really tell what it is. So Mungu ametuweka pamoja kwa huduma na kwa nyumba. Kama hiyo incident, nirudi nyuma, amesema hiyo ya mtoto, it happened. Kalikuwa katoto ile wakati kanajifundisha kuongea. She actually mentioned the word baba when he was on the altar. Akiongea hata kaniambia, ulisikia akisema? Nikamwambia sikusikia. So this day alilia. Saa hiyo niko hapa mbele, you know, like where you sit.
Yeah.
Then hakusema na toni mzuri. Unajua unaweza sema toa mtoto nje, kihorera. He shouted. So I was provoked. I was angry, but I had to behave. Because now the person who is talking to me is not my mate.
Yeah.
It's the man of God. So nilivuruta huyu mtoto literally. Nikaenda na yeye nje, kalikuwa kakukaa chini. Nikaenda nikakaa mahali hapo kwa kanisa nje, nikatandaza hiyo leso, nikaweka mtoto hapo tukaangaliana. Because I cannot tell the child to keep quiet. Nimwangalie kwa sababu hata kenye analia sijui. I think it was maybe demonic maybe. So nikiwa hapo, I don't know what happened because watu walinifuata hapo wakati ibada inaendelea. An elder chairman akakuja akaniambia pole. So I was now double angry. Huyu ananiambia pole na si yeye ameniudhi.
So unaona imeuma watu wengine.
Hata ananiudhi kuniambia pole kwa sababu si yeye ameniudhi. So he's like, kwani nyinyi mumeona venye nimekasirika? Like, kwa hivyo hata nyinyi mmekwazwa. Then mama kanisa akanifuata. Akaniambia pole, akachukua mtoto akatingiza, anyamazi. Na mimi nawaangalia kama movie. Siongei na mtu.
Na uli?
Hapana, siwezi lia because I'm angry. I'm past angry. Unajua ile you are so angry, uko juu. So nikakaa hapo, then but later sasa tukaenda uzuri, we talk. Nikamwambia next time whatever it is usiniambie hivyo. Because hata kenye ilinikasirisha mimi si venye alisema na si hata mtoto kulia. Nilimwambia si ni mtoto wako. The way mtoto ni wangu anaudhi, the same ni wako anaudhi. So ungenihurumia kwa sababu naweza kunyamazisha mtoto wako. Actually ni wewe nasaidia, you get. But you see now I'm getting angry ile ya hata si lazima. You get. So tukaenda hapo nje, nikamwambia next time don't do that. Fanya we jua tu ni mbaya. Na ukiona akilia hivyo, nimejaribu yangu yote.
Kama mama.
Na hata mimi nakasirika kwa sababu akilia hivyo concentration ya kanisa, unajua nilimuelewa a bit, ni venye singeichukulia hivyo. Ninaelewa anakasirika kwa sababu huyu mtoto amedraw attention, hawasikizi, hakuna focus. Unaelewa? So akikasirika naelewa, but unakasirika vibaya. Si mimi nalia. Na hata mimi najua mtoto analia, so I am in the process ya kumtoa. Mimi ni mtu mzima. So kunishautia sasa ndio inaweza fanya tukae huko the whole day, lakini si kubishana.
Lakini pia hiyo incident ili change everything kwa church. Like
Nilikasirika kiwango, like I felt if I would have to act with that anger, singerudi kanisa. Na ndio maana nasemanga bibi wa pasta wengi wanatorokanga kanisa, si kwa sababu pasta ni mbaya. Maybe a reaction which went too far. Maybe hasira which went beyond the limit. Lakini unakasirika ile unasikia hata huyo Mungu, hata huyo Mungu alikuwa hapo akisikia nikiambianwa hivyo, unajua ile mbele ya watu. Unajua
Hata the thing si hata kushautiwa, hata si kupigwa, ni mbele ya watu.
Iko Yes, hata iko.
Wale watu mama kani.
Sasa umefundisha watu venye unanishautianga. Like na hunishauti hivyo kwa nyumba. Kwa nini ukanishautia mbele ya watu hivyo? Like sitakuwa nakuja hapo unashautiania. You get? But later, you see again, you as a person who knows God in another way, huwezi acha kanisa juu ya hiyo. You cannot. Hata kama ni mbaya aje, ukiwa bibi wa pastor, tuseme huyo amekukwaza sana, the answer is not kukataa kwenda kanisa. Jibu ni unaweza enda kanisa ingine, kwa sababu pastor siye Mungu. Mungu ni Mungu. Tena maybe ako hivyo, utamwambia tu na yeye arudi nyuma, ajue ni mbaya. Kama you see, we didn't even talk much, but you see he learned something.
That is the best thing about alilearn. Sasa Pastor Jacob, hapo ulishika nini yako?
Yes. Yeah.
Tuende kwa nini ya mwisho kwa tukiendelea kumalizia kipindi.
Yes.
Ni nini hiyo unaweza ambia mchungaji anataka kuanza huduma? Kitu moja unaweza mwambia itamsaidia.
Oh wow. Kitu moja naweza ambia mchungaji Labda anatusikiza pale nje, labda ameitwa, labda ameona ya kwamba ako na anointing. One, nitasema anointing without wisdom can kill. Two, takwambia listen and listen well, sababu kuna hali ya kuanzia, mnaanza mzuri sana na Mungu na anakuita, lakini there is a process called teething. Teething in ministry, teething in calling, teething in an anointing. Hapo inakuaga ni wilderness ya kila mchungaji, na hii ndio huwa hufanya wengi they become compromised ama wakufe, hawa become the actual, wanakaa kama iframe, mkate ambao haujaiva kuwili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawakuenjua the process ambayo iliyokuwa inastahili. Kwa hivyo wakati unapoitwa na Mungu, kuna jambo unafaa kufanya. One, invest in prayer. That's point number one. Have time to pray. Equip yourself with the word and make prayer your lifestyle. Make prayer, the key is make prayer your lifestyle. Read the word and read it slowly, attentively and repeatedly. Kila mara ukisoma hii neno, taka kusikia linasema nini, taka kusikia hilo neno linaongea nini kwako, na you equip yourself to an extent that ya kwamba kila andiko unalo umelichambua mpaka likaingia, sio tu kwa ajili ya wale unaenda kuhudumia, ni kwa ajili ya maisha yako. Kwanza lifanye kazi ndani yako, sababu wengi they are preaching what we call the wine, they are taking the water, or the vice versa. So let the word be grounded in the word and make Christ the center of your everything, of everything that you are doing, because amekuita, hawezi akakuachia katikati, ata make sure umemaliza. Hivyo kama wewe ni mchungaji, hii si wewe unaendelesha, you must get the key to your calling, sababu every one of us ameitwa at different areas. We are the body of Christ, but we are not the same part. Kuna masikio, kuna mkono, kuna kidole, kuna miguu na kuna, we are parts. Na ukienda kwa John anasema we are the branches. Branches, kuna ile inatoa tunda iko ndani, kuna ile iko pale apex. So ujue what is your area. So get the key to your calling and everything Mungu atakuwa nawe, sababu akianzisha atakamilisha. God bless you.
Powerful, powerful. Na
Kitu moja nitaambia wewe msichana unataka kuolewa ama you are courting a pastor. Kitu moja nitakwambia, don't do it if you think it's a hobby. It's not a hobby. Number two, lazima ukuwe unajuana na Mungu. A pastor is somebody to be handled with care. Pastor ni mtu. Unajua watu wanaonanga pastor akiwa kwa ofisi ya pastor, wanafikiria huyu mtu anafaa kuwa hivyo hata kwa nyumba. Like wanaona kama huyu mtu anaweza unajua ukiwa mshirika uende kwa mchungaji wako, utamuongeresha, utamwambia mambo mingi, but being a wife you cannot do that to your husband. Those are two different things. Ukiwa bibi ya mchungaji lazima kwanza uwe muombezi. Know God. Number two, have an anchoring word as to why you are getting married to that man of God. Kwa sababu ndoa ni ile tu. Mi naulizanga swali moja hivi. Ikiwa wale hawajaolewa na wachungaji wanakorofishana hivi, na mwenye ako kwa mchungaji, how do you think about it? Kule unaserve watu wawili, unaserve Mungu na mtumishi wa Mungu. Then there is you. You come three. You come number three in your life, your own life. You take number three. Because one, you have to do.
Sasa hapa tunakoseanga tukitaka tukuje number 2.
Yes. If you take number two, you will violate a certain law. Because if you come number two, maybe you will suppress the husband. You take the number two from God.
Oh, kwa hivyo there is God.
There is God number one. There is your man number two. Why? The head is the man. It doesn't matter. It doesn't matter whatever we want to put, equality and all those things. And that is where humility comes in. Humility. So your man comes second. Why second? Because He is the one leading you. And in case you feel like what he's saying or what he's doing is not right with you, you still have to come as number three. You talk to him. If you look at Esther of the Bible, when she went to meet the husband, she didn't go there saying, I am your wife. You have to kill this man. Haman, hang him now in this gallows. He had to prepare himself in a way.
Right.
I sometimes wonder, because if you read the Bible, the first time she came and prepared the table, she first requested for the sitting. Now I ask you, little girl who is getting married, are you willing to go to that level of seeking permission to have a conversation with your husband? Number two, she set a table. And when she set a table, she brought food. Whether the husband provided or not, she set the table. The second time, she asked for favor, the first table. The second table, she asked for favor again. This is to tell you, it is not every time you speak what you feel like speaking. It has preparation, and that is what we call wisdom. Being a pastor's wife, you have to have wisdom and knowledge. You have to come and ask, can we have this table? And when he says no, you are not offended. You sit. Then the last thing, you have to have that ability to weigh things. When your husband tells you what you don't want to hear, then you have to give it time, but you do not have to abolish the idea immediately. Wisdom. So getting married to the pastor is a good thing, but don't take it as a hobby. Be a prayerful person. Be humble. Agree to follow what is kept to you the time that is being brought to you. And it will be an easy journey. There is also something that you need to know when you're getting married to a pastor. As a husband, you do not only take the package of a husband, you have also a package of the minister of the word of God. You are not the first person to go to break the man of God. You have to bring things that builds the calling of your husband. If your husband sets time and tells you it is time to do this, you have to allocate that time to doing that. You cannot just sit aside and say, no, I am the one who is taking dominance now. You have to bring it up and you follow what the husband is saying. You be prayerful, you be disciplined. You have to be loyal to God and to your husband. And then you have to follow the precepts. Many people take marriage to a pastor like a normal thing, like a walkover, but it is not. But it is easy if you are rooted in the right forum. You know God, you know the word of God, you pray for your husband because, again, remember this man as a ministerial person has capacity of meeting everybody. You have to be a hedge. Lakini, you cannot be a sword. You cannot be coming here and telling your husband now because you are speaking with so and so, you went to the office with so and you become a sword. No. You should know that and pray for that. And then you get the answer from God. Not every word you'll be told by many people that you will run with it. You have to run to save things. Pray for your husband. Be that person who can hold your husband at all times through prayer. A pastor's wife has no other way as matter of prayer is concerned. You have to be prayerful. You don't have shortcut, and that is it. So if you feel like, prayer is work. Prayer is not easy. Actually, it is hard work. So if you know you cannot do that, you know how to pray for yourself and the food on the table, pastoral wife is not the office for you. It will be hard at the end. So you need to train yourself now if you're willing to move on. And then you walk with those steps as guided by God, through the Spirit of God, through prayer, and through honoring that man.
Thank you, thank you. Umesikia maisha ya wachungaji. Na kuna kitu moja Pastor Jacob amesema. Amesema anointing without character and wisdom is nothing. So wale wanasema wameitwa nini nini na ukose character and wisdom, umeharibu kila kitu. Kwa hivyo mafuta inaendanisha na hekima, inaendanisha na character. Naye wale mnataka kuwa wake wa wachungaji, wale mnataka kuwa kusimama kwa hiyo nafasi, Lazima uwe muombezi. Kuna watu wamekimbia hii huduma, mke wa mchungaji akachoka akaenda. Nini amekosa? Hapa hakuna kitu ngumu, amekosa maombi. Mchungaji ni kwa nini amekimbia wito na alisema alisikia sauti? Character. Sana sana mi nimeshika character. Amesema mafuta minus character, wisdom,
It kills.
It kills. Inakuwa sumu. So tumeongea mengi, tumekusaidia na wale watu unasikia sasa imefika mwisho, kama mke wa mchungaji ni ngumu sasa, I feel like quitting. Mchungaji anasema mi nasikia kuacha hawa kondoo katikati ya njia. Hapana, look mambo ya your character, angalia vile unahandle vitu, angalia the way you are conducting yourself. Juu wakati mwingine tu mtu tu ni mtu, tuseme hivyo, unaweza ukakosea, unaweza ulimi ukateleza, lakini ukiangalia mambo ya character and then you pray upate wisdom, everything will be okay. So kwa show yetu leo tumeongea mambo ya pastoral character realities. Umesikia vile tumekuelezea vile maisha ya wachungaji iko, na tumeongea mambo mingi. Hope pale nyumbani umebarikiwa. I've been your host, Mrs. Joyce Wanda, behind the pulpit. Until next time, bye bye.